Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Bila shaka hii haina kipingamizi kabisa kwamba wazazi huingiwa na hali ya furaha sana pindi inapofika ile siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa watoto wao au mtoto wao maarufu kama birthday. Na hili swala kubwa hapa linamhusu mheshimiwa au msanii mkubwa sana hapa Bongo, Diamond Platnumz, ambaye siku ya leo anakumbuka kuzaliwa kwa mwanae Tiffah almaarufu kama Princess Tiffah. Kupitia ukurasa wake ule wa Instagram, Diamond Platnumz alituma ujumbe mzito sana kumuhusu mwanae na kuexpress namna ambavyo anampenda mwanae sana. Diamond Platnumz aliandika na kusema ya kwamba I do love you not because you are my daughter, no, I love you because you love me more than anything in the world. Sometimes I even wonder why you love me so, and that is the reason why I can't sleep without praying for you. I can't sleep without thinking about you. And most of the time when you come to my mind, I feel like I owe you more than a life. Inshallah, Mwenyezi Mungu akukuze vyema, akupe akili, afya, adabu, umri mrefu wenye furaha na future nzuri baadaye. Nakupenda sana mwanangu, nakupenda sana Tiffah yangu. Happy 3 birthday mama. Na huo ndio ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuposti kupitia peji yake ya Instagram, ikiwa ni siku maalum sana kukumbuka kuzaliwa kwa mwanae. Na bila shaka sio vibaya kama na wewe mpenzi mtazamaji ungekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamemtakia happy birthday Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz. Na hicho ndio kitu ambacho kimehappen siku ya leo. Kumbuka tu ya kwamba usipitwe na habari nyingine kama hizi hapa kupitia hapa News TV. Hakikisha ya kwamba unabonyeza batani yako ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexandre na mimi, na ukipenda ni The Clouds maneno hii hapa The News TV.